Ukimwita geto mara moja, simu moja ndio anakuja kama demu wetu. Hasa tutafanyaje?
Hawa wanadharau, nimeamini tutashughulikia.
Wanavua nguo.
Umeona wanatudhalilisha, waache, tutajipanga, tunao.
Uwezo blaza, uwezo.
Mimi nakwambiaje?
Uwezo una. Unajipanga vipi? Miaka yote unajipanga wewe tu. Mara tano mfululizo kwani unashindwa kujipanga? Eh?
Wana sifa zako
Unajua lakini mtu unaongea naye hapa.
nani?
Profesa Baba Moto.
Ah, hiyo mikwala.
Eh bwana, ni noma sana. Hivi hiki kijiwe hapa maarufu hiki jina la hapa hiki kijiwe chenu hiki kinaitwaje hiki?
Hiki ni maduka 10.
Maduka 10. Kwa okay.
Tamuongozo.
Okay. Eh bwana, wewe bwana, wewe dukuduku lako pale kwenye timu ya Simba, kwenye uongozi, labda wewe ni mtu gani ambaye unaona kuna lawama ambazo anazistahili kwa hiki ambacho kinachoendelea?
Mjini kijiwe cha Nongwa hicho.
Kwa sababu kama unakumbuka kwamba juzi kati mmeweza kufungwa kwenye mechi ya Simba na Yanga, ile mechi ya mwisho, na mpaka sasa hivi tunasikia kwamba kuna mvutano kwamba bosi mwenyewe analalamika, anasema kwamba anatoa hela lakini haoni vitu vikifanyika. Wewe dukuduku lako lipo kwa nani pale?
Ah, mimi sina dukuduku kwa mtu yoyote. Wewe umetufunga tu kiuwezo basi.
Ila kwamba kuna mtu labda alifanya uzembe wote, kwa sababu mara kwanza mlikuwa mmekataa kwenda kucheza mechi, lakini baadaye mkakubali kuingiza timu uwanjani, lakini kimekuja kutokea kama hivi.
Ndio hivyo, hatuwezi jua. Basi ni bahati mbaya tu yashatokea.
Brother, wewe unatia neno gani hapo?
Kwa kweli mimi naweza nikasema viongozi wa Simba walishindwa kukaza. Na kama wangeingiza timu ile tarehe ambayo ilipangwa, nadhani ilikuwa ni mengine. Tunachoshukuru Mungu, walikataa, lakini walivyokuja adhabu ilikuwa pale pale, hukumu ilikuwa pale pale.
Wewe si uje
Sisi kazi yetu ni kutoa hukumu tu. Hukumu sisi tutawapa sana mpaka wao waseme sasa inatosha. Kuna kitu kimoja aliongea kiongozi wangu mmoja anaitwa Manara, alisema kwamba Simba amechukua mara 4, ila Yanga hii itachukua mara 6 mfululizo. Naona inaenda kutimia. Kwa kweli inaenda kutimia, nitachukua mara 6.
mara 10 haifiki, hata mara 6 mchukui. Mwisho mara 5 tu. Mara 6 mtachukua.
Amekubali. Amekubali.
Yaani ikizidi mara 5 mwisho.
Wewe umekubali mara 5 utachukua.
Yaani ikizidi mwisho mara 5 kwa jinsi
Umekubali. Umekubali. Asi tunashukuru kama amekubali. Lete maji ya kunywa. Mama Kase, mletee maji. Amekubali.
sija
Amekubali. Wewe lete juisi, lete juisi. Lete juisi. Lete juisi.
Bwana, tuletee juisi hapo.
Lete juisi, lete juisi. Lete juisi anywe. Wewe si umekubali bwana mara 5. Kweli sisi wama.
yaani ikizidi mara 5, mara 6 haifiki.
Tutakufunga mara 5. Ikizidi
Ikifika mara 6 mimi nahama kwenye timu ya Simba.
umekubali kwa kinywa chako. Waambie wenzio kwamba mara 5.
Bwana, tusikie kiapo iko brother ana hapa hapa eh.
Ikifika mara 5 nahama kushabikia Simba.
Unahama.
Naenda Singida au Pamba, naenda Pamba.
Bwana, mmesikia jamani?
Wae.
Sasa kiongozi, mimi na jambo moja. Sasa kama yeye anasema anaenda Pamba au Singida, huyo Singida wanasema ni Yanga.
Oya, niletee juisi na mimi.
Yanga B. Leo hii kwa wewe Yanga unaipenda. Kama umetoka Simba umeenda Singida, basi unaipenda Yanga.
Ah.
Kunywa na maji kidogo basi.
Singida ujue kuna ongozo wawili.
Kunywa na maji basi kidogo. Tunajua umeongea vizuri.
Kuna Simba hapo kule kule, Yanga hapo kule kule. Kwa hata nishangaa.
Watakupokea.
Leo watanipokea.
Au hutaki maji ya Azam?
Nipe ninyo, mimi si ndio unavyotaka lawama.
Kunywa maji, kunywa maji. Oh, koli imekauka. Anakunywa maji jamani. Huyu ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Mimi lazima ninywe.
Mpaka malize madeni ya moto mtatufunga sisi. Hivi hivi hamwezi kutufunga mpaka mmalize madeni yenu, nyinyi mnadaiwa na bilioni 87 na moja. Mtamfunga nani? Kishaanza kuchanganyikiwa washabiki wote wa Simba mpagao.
Kubishana maji nitapataje?
Yaani sisi chama letu, yaani sasa hivi tunasajili. Umeona Chikola yule pale, left shooter. Anamchungulia kipa kule pembeni kabisa, nyavu za mwisho zile. Yaani wewe utakoma kama la wenu ule. Kama wewe sasa anajirusha anarusha mpira ndani. Sasa hivi harudishi mpira ndani, inaingia yenyewe nyavuni.
Hivi unaonaje hizi shutuma zinazoendelea sasa hivi? Mnaambiwa kwamba nyie mnategemea wachezaji wa Simba kwa sababu kila msimu mnasajili wachezaji wa Simba. Hii imekaaje?
Sisi tunasajili mchezaji tumeona mzuri tunamchukua kwa sababu sisi tuna hela bwana.
Hapa nyie mnakubali kwamba nyie Simba ina wachezaji wazuri, ina maana hiyo.
Yaani wachache ambao wanakuwa wazuri tukiwapenda tunawachukua kwa sababu sisi tuna hela. Wao kule wanalialia shida tu. Wanadaiwa, wanaambiwa wamepewa hela, wamewekewa hela bilioni ngapi? Bilioni hewa. Kwa hiyo sisi hapa hela zetu sisi zinaonekana. Tukisema tofali la ubingwa ndio maana tumeliweka tofali la ubingwa, hela zinaonekana zile pale. Sasa wao hela zao wanaambiwa zipo, hela hamna, kumbe wanafika nyuma nyuma huko wanazungukana wenyewe kwa wenyewe. Hamna timu pale. Sasa hivi sisi chama yetu yani hela zinaonekana kabisa, unaona mtu yeye anasajiliwa anaonekana.
Mimi nasikia hadi Mpanzu wote mnataka mumchukue pale.
Mimi mwenyewe nasikia, lakini sasa tukiona katambulisho kwenye app yetu ya Yanga fresh hivi tu, lakini hata sipokuja poa, lakini mbona tumewafunga naye Mpanzu kule.
Na
Kwani Mpanzu si anasumbua?
Labda mchukue Eliza, labda mchukue Eliza, sio Elie Mpanzu. Labda mchukue Eliza, sio Elie Mpanzu. Yaani hicho kitu basi wasahau.
Sasa wewe una hela wewe ya kuna Mpanzu, una hela wewe.
Hela ninayo.
Hela unayo?
Unafikiri hao wanalipwa na nani?
Wachezaji wako wanaondoka, una hela, wachezaji wako wanaondoka hivyo.
Wanalipwa na nani? Hela ninayo na nachukua wachezaji.
Wewe unatengeneza timu. Haya, wachezaji wako uliowasajili wote unawaacha msimu mmoja tu unawaacha.
Ndio nikiona bado hajamprove kwenye timu namwacha.
Maana yake hujiamini.
Yaani nasajili kutokana na malengo. Muona sasa? Yaani kutokana na malengo.
Ah, una malengo ya muda mrefu.
Na malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo mimi nasajili kutokana na malengo. Kwa hiyo kama mchezaji hana malengo,
Sasa mbona unawaacha wachezaji wako umewasajili msimu ulioisha, kaya Kinjili pale umemsajili kwa mbwembwe zote. Kajifunga tu mechi moja mnaanza kuonekana nani? Mbona na yeye Chasami vipi? Mbona hamjamwacha?
hajaingia kwenye mfumo, hajaingia kwenye mfumo.
Chasami vipi? Chasami vipi? Mbona alijifunga alirudisha goli? Mbona hamjamwacha wewe?
Chasambi anajua, hata wewe mwenyewe unajua.
Ah, unajua. Sawa, lakini tumewafunga. Chasami naye yupo.
Msimu huu bana mjipange kweli, usema kweli.
Yaani nyewe
Hapo shughuli yenu ishaisha.
kujipanga. Wachezaji wenu nani na nani? Mbona hatuwajui?
Sisi hatutaki nyinyi mjue.
Wachezaji wenu nani na nani?
Mipango yetu si hatutaki kuweka hadharani.
Sisi wachezaji wetu mnawaona pale. Wachezaji hawaendi nani watambulishi chumbani. Mpira unachezwa hadharani. Sasa nyie kama mnatambulisha wachezaji chumbani, mnacheza nao chumbani huko gesi.
Sasa sisi tunasajili alafu mwisho wa siku mtawaona. Si mtawaona?
Utaona wapi? Kwani wachezaji wanaonekana wapi?
Mtawaona.
Si wanaonekana kwenye hapo, wanaonekana kwenye nani?
Angalia kamera bwana, mbona
Sawa, lakini ila bwana mwambie sasa yule Eliza wenu yule.
Mbona mtangazi? Mnafanya
Mwambie yule Eliza wenu yule. Msimu huu wa mwisho kutamba Eliza yule. Si mnamjua Eliza?
Neno lako usisahau.
Eliza si unamjua eh? Yule alikomwe yule. Mwisho wa msimu huu ndo basi.
Usisahau kubwa.
elimu
Sio Elie Mpanzu, Eliza yule anaitwa Eliza, alikamwe aliitwa Eliza. Anabadilishaje jina yule? Yaani yule atawaambia vaeni vijora mtavaa nyinyi. Ipo siku mtavaa vijora.
tuliambiwa bahari itakatika hapa.
Itakatika kweli?
Tuko naambiwa limezidi miamba ni wa. Leo hii uko wapi? Tuliambiwa hapa kuna mtu anakuja hapa, oh, awe mrefu kuliko miamba, akija hapa bahari itakatika.
Kwani hujamuona?
Bahari itagawanyika, umeme sijui utakatika. Sisi hatujaona umeme kukatika bwana, wala bahari haijagawanyika. Zaidi zaidi tumeenda Zanzibar tumerudi, lakini wenzetu juzi wameenda Zanzibar hapo, lakini boti hazikurudi usiku. Tumeenda sisi tumeambiwa boti masaa 24 inatembea. Sisi ndio wamba wenyewe mjini hapa, tunatembea kifua mbele na tutawatesa sana, maji tutawanunulia mwanzo mwisho.
Sawa, tunashukuru.
wanakunywa maji sana, maji maji ya mwilini.
Kazi wanayo, kazi wanayo
Aviola hawa.
akina Viola.